Nzuri sana mashaka.
Wa Ali Jumbe ili waweze kuendelea na anatakiwa anashirikiana naye hapa kukuletea matangazo. 102.9 Swahili FM Radio, karibu sana katika matangazo ya moja kwa
Unapo
mafundi mitambo yupo Alfidi Sam Abu, lakini pia kule studio katikati ya kwanja anapiga mpira na nje na kwenda
Washindi safari hii wategemea kuchukua ng'ombe wa milioni 1.5, watachukua na kombe la 500,000, pia watavaa na medali 25 za dhahabu kwa mshindi wa kwanza, na mshindi wa pili atavaa medali 25 za fedha.
mpaka muda huu hakuna timu ambayo Tea Combine
Anaambia tu waje, ingawa nimepata changamoto, kuna ligi nyingine hapo nyuma, kwa hiyo wachezaji wengi, wapenzi wengi wanakuwa wanaingia mle, baadaye wanatoka.
naingia wengine hapa uwanjani, lakini pia mashindano haya kama unavyojua yanakuwa yanafuatiliwa na makocha mbalimbali, lakini pia viongozi wa vyama mbalimbali.
Kwa hiyo kwa mechi hizi za mwanzo wanaweza wapenzi wangu wakala hasara, kwa sababu wanaingia mle kisha wanakuja wakaona timu sio, wanatoka wanakuja zao huku. Kwa hiyo nawaomba tu waje mpaka Shele Maungani, watakuta slogan letu tumeliweka la Kipwida ili kuwaonesha wapi mashindano ya Kipwida yanafanyika.
Ndio nakwambia wenyeji nimemwona kocha Hassan Ali Chura akiwa yuko hapa akiongozana pia na mmoja kati waweze kuendelea na anatakiwa anashirikiana naye hapa.
Kinakuwa mashindano yakuwa na makubwa, na nashukuru mpaka sasa hivi watu wanacheza amani, wanapendana humo uwanjani na wachezaji wanafurahi pamoja na mashabiki waliokuwa wengi hapa uwanjani wanaangalia mpira na wanaburudika. Nadhani mashindano ni mazuri kwa kweli.